Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea juu ya Mungu asiyejulikana. Nitasoma somo kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 22 na 23. Nasoma. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, niliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mwisho wa somo. Katika hili somo, huyu ni Paulo akiwa Athens na akitembea katika huo mji, kuna mambo ambao alikuwa anafanya kuchunguza, akayaona kuhusu ibada ambao hao watu walifanya. Kila dhabahu alipokuwa akitembea, alikuwa anaona kuna Mungu ambao amechongwa, amewekwa. Lakini alivutiwa na dhabahu moja ambalo liliandikwa neno kwa Mungu asiyejulikana. So Paulo alianza kunena juu ya huyu Mungu asiyejulikana. So huyu asiyejulikana ni Mungu gani na tunamjua aje? Ili yeye apate kujulikana, alifanyika roho hai, aliyefanyika neno hai, aliyekuwa ndani ya hilo neno, ili kufunua kwamba yeye aliye hai ambaye yuko ndani ya neno hai, yeye ndiye Mungu. Now, akiwa Mungu katika hiyo hali ya neno, alifanyika mwili uliyefanyika sauti ya malaika, uliofunua na kusema kwamba huyu yeye asiyeonekana jina lake ni mimi niko. Jina lililofunua na kujulisha kwamba kumbe yeye asiyeonekana ni yule ambaye yuko, ni yeye ambaye aliye, na ndiye yeye ambaye yuko hai milele. Kwa hiyo huyu Mungu asiyejulikana ni nani? Mungu asiyejulikana ambaye alitaka kujidhihirisha ili kujulikana ni yeye aliye roho hai, yaani mimi niko, aliyefanyika neno hai, yaani mwana pekee, aliyemfunua katika mwili, mwili ambao uliitwa Kristo, uliofunua utukufu wake. Yaani yeye roho hai ambaye anaishi milele, mimi niko, alifanyika neno hai, mwana pekee, aliyemfunua, aliyefanya huyu asiyeonekana aonekane katika hali ya mwili ulioitwa Kristo, ukafunua utukufu wake, yaani matendo ya ishara na miujiza alizofanya zilionyesha kwamba yeye aliye ni yeye yuko na yuko hai. So yani mimi niko, yeye aishie milele, alifanyika mwana pekee anayeitwa kwa jina Yesu, aliyefunua kwamba Mungu wetu, aliyemfunua Mungu wetu katika mwili. Kwa hivyo mimi niko alifanyika Yesu aliyemfunua Mungu katika mwili, yani Kristo. Mimi niko ni Yesu aliye Mungu katika Yesu Kristo. Mungu wetu ni mimi niko na jina lake ni Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, Yesu Kristu ni Mungu wetu milele. Hallelujah. It is very wonderful. Oh, hallelujah. Hakika Yesu ni Mungu. Amen. Barikiwa.